Ilikuwa ni Mei 12, 2024, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliposafiri kuelekea Paris nchini Ufaransa kushiriki mkutano wa kimataifa wa nishati safi ya kupikia kwa Afrika ambao ulifanyika tarehe 14 Mei hii 2024, ambapo yeye Mheshimiwa Rais alikuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano huo ambao ulihudhuriwa pia na Waziri Mkuu wa Norway Mheshimiwa Jonas Gahr, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Akinwumi Adesina pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Kimataifa ya Nishati IEA Dr. Fatih Birol na wadau wengine wengi ulimwenguni. Pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia kuzungumza mbele ya maelfu ya watu waliohudhuria mkutano ule, dunia imetambua dhahiri nia ya dhati ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia anayo katika kuipigania Afrika kuhakikisha inapata nishati safi ya kupikia. Pamoja na masuala yote yaliyotokea, jumla ya kiasi cha fedha dola za Marekani bilioni 2.2, takribani trilioni 5.7 hivi ya Tanzania, kimeahidiwa kutolewa kutoka kwenye sekta za umma na binafsi ili kuipa nguvu Tanzania kwenye mpango huo wa kunusuru wananchi wapatao 33,000 kwa mwaka ambao wanaathiriwa na nishati isiyo salama ya kupikia, ambapo fedha hiyo ni sehemu ya lengo kubwa la kukusanya dola za Marekani bilioni 4 ili kufanikisha lengo la kuondoa matumizi ya nishati isiyo safi na salama kwa kupikia. Baada ya hatua na jitihada hizi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekuwa akizifanya, wachambuzi wa masuala ya kisiasa, uchumi na mazingira wanasema ushiriki wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia katika kuhamasisha michango ya kukabiliana na athari mbaya za njia mbaya za kupikia umeifanya Tanzania kutambulika kimataifa kutokana na dhamira yake ya dhati katika kampeni ya kimataifa. Mtaalamu wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine Tanzania, SAUTI, Dr. Isaac Safari anasema uwepo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwenye jukwaa la kimataifa unaashiria dhamira yake isiyoyumba katika kutetea na kuhamasisha ufadhili kutoka kwa wadau. Amebainisha kuwa ahadi ya takribani shilingi trilioni 5.7 inaakisi dhamira ya Tanzania katika kufanikisha ajenda yake ya nishati safi ya kupikia. Aidha, ameelezea kuwa hatua hizo za Mheshimiwa Rais Dr. Samia zinaendana na kanuni zake elekezi za falsafa ya R4 na kuongeza kuwa ukweli ni kwamba mataifa mengine yanaunga mkono misingi ya utawala bora wa nchi unaotoa taswira kwamba yanaiunga mkono Tanzania sio tu katika harakati za nishati safi ya kupikia bali hata katika masuala mengineyo mengi. Naye Bwana Beni Otorman ni mbobezi wa masuala ya mazingira hapa nchini Tanzania. Anazungumzia kuhusu faida ambazo kama nchi itazipata kutokana na mbio hizi za Dr. Samia kuelekea nishati safi ya kupikia.
Kwa majina anaitwa Benignus Othman. Kwa sasa niko Dar es Salaam na ninajishughulisha na mazingira, na mara nyingi huwa na engage kidogo na wadau wengi wa mazingira kwa ajili zaidi kwenye maeneo ya masuala ya elimu. Sasa nikija kwenye safari ya mama ambaye ameenda Paris na kwenye ile summit ya tarehe 14 ya mwezi huu, kwangu mimi naona ni productive sana.
Yes. Kwa namna gani?
Kwa sababu ukiangalia kwa namna moja au nyingine, machapisho mengi yanazungumzia kwamba unclean cooking fuel ina contribute pia impact kwenye ozone layer, na hiyo ina impact kubwa.
Na
Kwanza, impact mojawapo kubwa kwenye upande wa kiuchumi, inaathiri sana mtiririko mzima wa mapato ya serikali, ina gharama kubwa sana. Kwa hiyo kuna gharama kwenye upande wa afya, kuna gharama kwenye upande wa productivity, maanake inazungumzia masuala ya uzalishaji, ina gharama pia kwenye upande wa climate change.
Ndio.
Kwa hiyo inaathiri kiasi kikubwa sana kwenye mazingira, na hivyo vitu vyote vina impact kutokana na mazingira.
Kwa hiyo kwangu mimi kutokana na hiyo safari au na hiyo summit iliyofanyika Paris itasaidia sana kuchochea utunzaji wa mazingira, itasaidia sana kuchochea swala zima la kupunguza hewa mkaa ambayo inaathiri kwa kiasi kikubwa sana maisha ya binadamu. Na hili swala pia itapunguza matatizo maradhi especially kwa mama na watoto.
Naam, msingi wa taifa ni habari. Waandishi wa habari wanalo jukumu la kuihamasisha jamii kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa kutambua hilo, Bi Mkubwa Tanzania tumefanya mahojiano na mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waandishi wa Habari za Mazingira Tanzania JET, Bwana John Chikomo, ili tumsikie yeye anasema nini kuhusiana na juhudi hizi. Karibu sana Bwana Chikomo.
Sisi kama JET tunasema kwanza kwenye hili la kwanza kwamba mkakati wafikie wadau wengi. Hii ni fursa kwa waandishi wa habari za mazingira kwamba tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa angalizo, basi sisi JET tutumie kalamu zetu, TV zetu, redio zetu, hizo blogs na nini kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata taarifa ya faida ya matumizi ya nishati safi.
Ndio. Ndio.
Hiyo la kwanza. JET kwanza sisi kwenye mipango na mikakati ya chama tutaingiza hiyo kwamba tunapokwenda field, tunapofanya mafunzo kwa waandishi wa habari, tunapofanya mafunzo kwa wahariri wa vyombo vya habari, basi tutaibeba kama ajenda ili kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais kwenye kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi ya nishati safi kwa nchi yetu ya Tanzania. Hiyo la kwanza. Lakini tumesikia kwamba kuna wadau mbalimbali ambao wametoa fedha kama ulivyosema au uko nje.
Ndio, ni kama hiyo trilioni 5.7 hivi.
Ehe, kwetu sisi tunaona hiyo ni fursa sasa kwamba kuna watu ambao wamemwelewa Mheshimiwa Rais na wamemuunga mkono kwa vitendo, kwamba watu wameunga mkono kwa vitendo kwa kuahidi kutoa fedha hizo kwa ajili ya nishati safi ya kupikia. Na mwisho wa siku tutapokuwa na matumizi bora ya nishati safi, tutaachana na mambo ya kutumia kuni, madhara yale ambayo yanasemwa kwamba kuna kwa mwaka karibu kunakuwa na vifo 33,000 ambazo zinatokana na matumizi ya kuni.
Ndio.
Tutapunguza huo uharibifu pia wa misitu utapungua. Kwa hiyo tunaamini kwamba hili litaboresha utunzaji wa mazingira, lakini pia litachangia sasa kwenye masuala mazima, mfano ya tunazungumzia masuala ya carbon credit.
Ndio.
Huwezi kufanya biashara ya carbon una misitu. Kwa kama misitu yetu itapona, ina maana tutakuwa na uwezo hata sasa wa kuendesha hata biashara ile ya carbon credit.
Unadhani kuna nguvu zaidi ambazo kama wanahabari zinahitajika kutumika ili kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye hizi jitihada zake?
Nguvu zinatakiwa, nguvu zinahitajika. Kwa mfano, wamiliki wa vyombo vya habari waibebe hii kama ajenda. Naweza nikatolea mfano wakati ule wa ukimwi, unakuta hata kwenye gazeti pale front page pale juu panawekwa ile nembo ya kuonyesha kwamba kuna mapambano dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo vyombo vya habari, wamiliki wachukue hii kama ajenda. Wahariri wa vyombo vya habari wanapokuwa na ile breakfast debate zao na nini, morning meeting zao zile editorial meetings, waonyeshe ili ibebwe na vyombo vya habari kama ajenda. Lakini na taasisi zingine mfano JET tulibebe hili kama ni ajenda, kama nilivyosema kwamba mikakati yetu ionyeshe kwamba na sisi tunalibeba hili kama ajenda, kwa sababu hili likibebwa kama ajenda, leave no one behind, ndipo tutapofanikiwa.
Naam.
Kampeni yoyote ambayo inakuwa ni ya pamoja, kufanikiwa ni rahisi kuliko kampeni ikiwa hamfanyi kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nafikiri vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana na vinatakiwa kuhakikisha kwamba vina support mawazo na hatua ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua.
Okay. Kumbuka, hii si mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia kukita mizizi kwenye mapambano dhidi ya nishati safi ya kupikia. Ngoja nikupitishe kidogo. Tarehe 31 Oktoba 2022, Mheshimiwa Rais Dr. Samia alikuwa mgeni rasmi kwenye kongamano la kitaifa la nishati safi ya kupikia, yani Tanzania Clean Cooking, iliyofanyika katika ukumbi wa JNICC Dar es Salaam. Na kupitia kongamano lile, Mheshimiwa Rais alisema,
Tunapaswa kuwa na mkakati madhubuti wa kisera. Profesa Tibaijuka amesema hapa.
Na kibajeti, pamoja na kuweka mazingira mengine wezeshi katika kutatua changamoto ya upatikanaji wa nishati safi. Sasa kwenye hili serikali pekee yetu hatuwezi, lazima tuende sambamba na sekta binafsi. Na nashukuru sekta binafsi wameanza kujitokeza, tunakwenda nao sambamba, lakini si kisera, ni kwa sababu ni fursa ya biashara. Kwa hiyo kuna haja kweli kuwa na sera na mpango kazi wa kushughulikia swala hili. Hivyo basi katika kutafuta ufumbuzi huu nielekeze kwamba swala hili tunapokwenda nalo si swala la muda mfupi kwamba tunaanza leo lakini mwakani au baada ya miaka miwili Watanzania wote watakuwa na nishati safi. Hapana, ni swala la muda mrefu, lakini lazima tuanze sasa. Tuanze sasa, tena tuanze kwa kasi kubwa kama alivyosema Dr. Muro.
Pia tarehe 1 Disemba 2023, huyu Daktari Samia Suluhu Hassan alishiriki pia mkutano wa mradi wa nishati safi ya kupikia kwa wanawake wa Afrika ambao ulifanyika Dubai katika ukumbi wa mji wa Expo Dubai wakati aliposhiriki kwenye COP 28. Mei 8 mwaka 2024 amezindua mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia kwa mwaka 2024 mpaka 2034, uzinduzi ambao umefanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo kupitia mkutano huo alisema
Kwa sasa inakadiriwa kuwa takriban hekta 469,000 za misitu zinakatwa kila mwaka. Hekta 469,000 kila mwaka Tanzania zinateketea, ambapo nishati za kuni na mkaa ni moja ya chanzo kikuu cha upotevu wa misitu hiyo. Kutokana na kasi kubwa upotevu wa misitu hiyo, hata upatikanaji wa kuni na mkaa nao tunakokwenda mbele unaelekea kuwa utakuwa wa shida. Jambo hili linasababisha baadhi ya wananchi kutumia muda mwingi zaidi kutafuta nishati ya kupikia kuliko kutafuta chakula chenyewe. Yaani kutafuta chakula ni rahisi kuliko kwenda kutafuta nishati yenyewe. Ndugu wananchi, mbali na athari za kimazingira nilizozieleza, inakadiriwa kuwa Watanzania zaidi ya 33,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na magonjwa ya mfumo wa kupumua ambao kwa kiasi kikubwa huchangiwa na uvutaji wa moshi. Na hapa hamna wavuta sigara. Wavuta sigara wana takwimu zao mbali. Hawa ni wanawake wanaoumia na kuteketea kutokana na matumizi ya kuni. Kama tunavyofanya uwekezaji kuokoa maisha ya mama na mtoto, vivyo hivyo hatuwezi kukubali kuendelea kupoteza sehemu ya nguvu kazi yetu ya taifa, hasa wanawake, kwa sababu matumizi ya nishati sio safi. Inabidi tufanye kila tunaloliweza kwa umoja wetu, tutumie mkakati huu tunaozindua leo kama nyenzo muhimu kutuongoza katika kufikia azma hii ya kuokoa kina mama kufa kwa sababu ya maradhi ya kupumua yanayotokana na matumizi ya kuni na mikaa.
Lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia kufanya haya yote anayoyafanya ni kuhakikisha hadi ifikapo mwaka 2030 asilimia 88 ya wanawake wa Tanzania wanatumia nishati safi ya kupikia. Kiutaratibu inasemwa ili usipotee unapokwenda, nenda na wanaoenda. Kwa hiyo na sisi wa Tanzania tuende na mama, tutafika salama.